Huyu dada anataka nini kwetu? Mbona simuelewi? Haiwezekani apige picha na Rashidi kama wapenzi, na wakati huo huo mama ana mahusiano na Rashidi. Hii imekaaje? Hapana, lazima kuna kitu.
Inaniponza kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Mambo vipi Mr. J?
Poa, vipi hali?
Naomba unihakikishie endapo nitakupa jambo langu utalifanya kikamilifu,
Usiwe na wasiwasi. Hiyo ndo kazi yangu kubwa ambayo inaniweka hapa mjini. Waulize J Commando, utaambiwa ni nani.
ila nakupa mara moja tu, na jambo hili liishie hapa hapa, usije ukanitafuta tena.
Na kuhakikishia, wewe nipe. Sitokusumbua tena zaidi ya kufanya kazi yangu.
Twende lodge basi.
Ah, sana. Jambo letu liishie hapa hapa.
Hapa?
Yeah, kwani anakuona nani?
Hapana bana, twende lodge.
Sikiliza. Mimi huwa silengi. Wewe unageuka hapa, tunamaliza jambo letu.
Ila wewe mambo yako bana.
Tusogee hapo basi, mwezi wa store. Ila Sada, nimekuelewa sana. Nahitaji nikupate kila wakati nikijisikia.
Nisikilize Jay, na ndio maana nilikwambia kabla ya kufanya tendo.
Japo na haya, kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke mtamu kama wewe.
Narudia tena, jiheshimu na tufanye kazi.
Vipi? Nini kinaendelea?
Nadhani ni kuweka mikakati. Huyu dem nampataje?
Ulichotaka umeshapewa. Tuahidi. Kazi unafanya lini na muda gani?
Itafanyika kesho mchana.
Wewe huogopi watu watakuona?
Nimewapa muda na kazi. Hayo mengine niachieni mimi. Kikubwa nijue naua kabisa au mnamkuta wapi.
Hatuhitaji mauaji. Ukishamtia mikononi mwako, umfanye kitu mbaya. Umpige picha, unitumie. Alafu tafuta mahala pa mbali ukamtupe.
Hayo ya kawaida. Nitachukua masela wengine wawili, then tutampiga kitu. Nitakutumia picha, mambo mengine yatafuata.
Safi sana. Naona mpango utakuwa umenyooka.
Lakini kumbukeni hili jambo ni la siri baina yangu mimi na nyie. Sasa endapo mtaenda kinyume, mtanijua mimi ni nani.
Basi naona hakuna la ziada. Nadhani tuondokeni.
Unajua na akili ndogo sana. Umejisikiaje ulivyokutwa na mamake Kunambi?
Da, sikutegemea hili. Najua nimemdhalilisha sana bosi wangu.
Ila hili litakuwa fundisho kwenu, kwa maana mnafanya mambo yenu hadharani. Mbaya zaidi ni ofisini, ambapo akitokea mtu akiwafuma hapa ofisini mnajiaibisha, na hapa ofisini hakuna mtu ambaye afahamu unayoyafanya.
Nimekusikia, ila ndio ishatokea.
Mbaya zaidi, mmepigwa na picha. Hivi unafikiri zikimfikia mkewe Kunambi, ni nini ambacho kitaendelea?
Halo. Halo.
Kunambi, mimi Johnson. Sina salio, nimeazima simu ya mtu.
Okay, niambie.
Kaka, unajificha sana ila kuna mambo yanafanyika ya aibu sana.
Aibu? Mambo gani hayo? Wewe ongea. Mimi sijui lolote kabisa.
Mama yako mbona anajiaibisha mtaani kwa kumlembea mshikaji wetu Rashidi? Hivi unalijua hilo?
Kafanya nini?
Sikiliza Kunambi, ila anachokifanya Rashidi sio kitu kizuri. Anampiga pesa mama yako. Hivi tunaongea, ungekuwa kitaa, ungekuja ujionee mwenyewe. Jamaa anapiga stori za hela, yani anavimba kinoma.
Sasa kama pesa ni zake, wewe inakuhusu nini?
Sikiliza Kunambi, hizi pesa anasema kapewa na mama yako.
Hizi pesa nimempa hapa ofisini, kumbe anampelekea huyo muhuni. He Mungu, niokoe na hili. Tazama, kila mtu anajua aibu hii. Mamangu anifanyie haki kabisa. Ufanye haki. Ina maana ulishindwa kuona wazee wenzako? Ulishindwa kuona wazee wenye lika kama la mume wako? Kwani unapenda kuniaibisha hivi? Kwani unapenda kunyanyasa moyo wangu? Mama.
Vijana, mimi nikiwaambia mniheshimu hamtaki. Nani mwenye pesa sasa kama mimi? Aje hapa. Aje. Nikiwaambia mniheshimu hamtaki sasa.
Shamaliza.
Nimeshamaliza.
Sasa langu hujamaliza kweli wewe?
Hapana, sijamaliza.
Ah, wewe ukipewa simu sasa unamalizaga wewe. Fresh.
Mwaka huu nahitaji ulinzi wa kutosha. Kwa sababu gani? Sitaki niguswe, sitaki kabisa kuachia vikwapa vya watu. Sihitaji. Nahitaji ulinzi wa kutosha Mtalemwa.
Tugaie basi na sisi.
Sikilizeni. Kibibi leo kimemwaga pesa ya kutosha. Hivyo basi jioni ya leo tunaenda kufanya fujo. Fujo tunaenda kufanya fujo ya maana ba. Hivyo basi msio na papara na hii pesa. Hii msio na papara na ni ya kwenu.
Sawa, sisi hatuna pupa. Ilo sio kasahau kututoa kama siku ile.
Leo nina mawe ya kutosha. Mtakula, mtakunywa na piskali nawaletea na kuweza kuzilipia pia. Kazi yenu ni moja tu, sitaki kumalizia.
Tajiri.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Matatizo changamoto, furaha imepotea.
Vipi? Mbona kama unalia?
Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum dil janam.
Siwezi kukuweka wazi kila kitu, ila kuna jambo linaniumiza kiasi kwamba siwezi kabisa kuvumilia.
Kunambi, mimi na wewe tumetoka mbali. Siwezi kukuacha unapitia magumu ya alikuwa mimi nipo. Tafadhali nakuomba jishirikishe katika hilo. Kama nina uwezo kukusaidia, nijue namna gani naweza kukusaidia.
Hapana, ila najua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Leo nalia, ila ipo siku nitacheka kama ilivyokuwa mwanzo.
Iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea.
Binti, nakuomba ongea vizuri na Kunambi. Huenda atakwambia nini kinamtatiza, ili tujue tunaanzia wapi kwenye kumsaidia.
Sawa, nitajitahidi kukaa naye.
Sidhani kama hili linawahusu. Ningeomba muende. Ingekuwa vyema mngeniacha mwenyewe kwa muda huu.
Mapenzi na dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia.
Sidhani kama kuna mtu atashtukia endapo tutaacha mlango wazi.
Nahisi njia ya Mr. J kuja hapa itakuwa tumechemka. Kalkuleta kichwa changu inakatana kabisa na wazo hili.
Kwa nini usingesema toka tupo kule ili tumpe njia sahihi Jay? Sasa tunafanyaje?
Naona mpango tuupangue na tutafute njia nzuri, vinginevyo tutashtukiwa.
Sawa, sasa tunafanyaje? Na hilo ndo swali langu.
Tujipe muda na tutafute njia ya namna ya Mr. J kumteka, ila hii ya kuja hapa hapana.
Nisikilize Lafis. Mimi siwezi kukubaliana na hilo. Na tukichelewa kila kitu kitaharibika.
Sidhani, tujipe muda.
Muda nini Lafis? Sikiliza, mwenzio nimetoka kumpa mwili wangu. Alafu hii tunataka nisubiri. Nisubiri nini sasa?
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu